Hello everyone, assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Kama ni mgeni, karibu sana. Tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayopita mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu kila nikiposti. Na leo tunapika meatballs za nazi au boulettes za nazi. Hii kitu guys ni balaa. Bila kuchelewa, tutaanza kutengeneza meatballs zetu, na hapa nina nyama nusu na robo, vitunguu vyeupe nimevikwangua na kikwangulio cha kukwangua tomate, breadcrumbs au machenga ya mkate, yai moja, maji ya limawe, curry powder, garam masala, kitunguu saumu cha unga, pilipili manga na chumvi. Na kama huna breadcrumbs unaweza ukatumia mkate tu, unauroweka kidogo mbele ya kuchanganya. Nitaweka vitu vyangu vyote kwenye nyama ili tuweze kuchanganya na kutengeneza meatballs zetu. Na kazi ya machenga ya mkate pamoja na mayai inasaidia nyama zetu ziweze kushikana ukiwa uko unatengeneza ile ball. Nitaweka viungo vyote na kuanza kuchanganya kuhakikisha nyama zote zimechanganyikana na viungo. Vitunguu pia unaweza ukatumia kiasi chako, unaweza ukaongeza kama utapenda, na viungo pia unaweza ukaongeza unavyovitaka na kupunguza ambavyo mimi nimeweka wewe huvipendi. Nimeamua kuongeza na paprika kwa ajili ya rangi, lakini pia si lazima sana kama huna wala hupendi. Utachanganya, hakikisha kila kitu yani kimekolea viungo. Vitu vyote vimechanganyika vizuri, na sasa nitaanza kushape balls zetu. Ni simple tu, unachukua kiasi chako, unabunyabunya kidogo kama vile uko unatengeneza yani shape. Ya naona video haikuonekana vizuri, lakini ni kawaida tu kama hivyo. Hakikisha vishepu vyote viwe viko sawa, visikuwe vimoja vikubwa vingine vidogo. Na baada ya kuvishepu nitaanza kukaanga. Ya unaweza ukachoma kwa kutumia air fryer au oven pia ni sawa. Vipanganishe vizuri, lakini hakikisha vimepata space, yani visibanani banani sana. Ukiwa umetengeneza nyingi unaweza ukakaanga kwa awamu mbili pia ni sawa, wala ukatumia pan mbili ukiwa uko na kaanga hivyo ni sawa pia. Unavipika tu kama dakika mbili, vikipata rangi unageuza. Hivyo unaweza ukatumia kiuma kugeuza, au kijiti, kimamio, vyote sawa tu. Na sasa meatballs zangu ziko tayari. Nitaziepua na nitatumia hiyo hiyo pan kupikia sosi. Na hivi ni vitunguu nimeviblend, unaweza ukavikata vidogo vidogo au ukavipara pia ni sawa. Mimi napenda kuviblend kwa sababu sitaki vionekane kwenye mchuzi wangu huwa meatballs. Na ukiviblend hivi vinakuwa na ladha ya utamu utamu.
Yani kama vile sukari sukari hivyo. Yani nitaacha vijipike mpaka hayo maji yote yaweze kukauka. Hakikisha maji yote yamekauka kama hivyo kabla ya kuweka vitu vingine. Na sasa nitaweka kitunguu saumu. Ukipenda kuongeza na tangawizi pia ni sawa. Na chenye pia nitakipika mpaka kianze kutoa manukato. Sasa nitaweka viungo, na hiyo hapo ni paprika na pinzali ya manjano, yani turmeric, pilipili manga, curry powder na garam masala. Na hii curry powder niliyotumia hapa ni Simba 2, au unaweza kutumia brand yoyote ambayo unayo wala unayoipenda. Nimeweka na mixed herbs au herbe melange. Nitakanga viungo vyangu pia na vyenyewe hadi vianze kutoa manukato na kuhakikisha vimeiva. Ukiona vinashika chini unaweza ukaongeza maji kidogo, pia ni sawa, kama mimi nilivyofanya hivyo. Na sasa nitaweka tomato paste. Tomato paste nimeweka kijiko kimoja tu cha mezani, sijataka kuweka tomato nyingi. Na nitaweka tui la pili, yani ile tui lepesi la nazi. Ikiwa umetumia nazi ya kipakti au coconut cream hii ya kibati, hizi za madukani, unaweza ukaweka maji hapa. Lakini mimi nimeweka hii nazi ya pili kwa sababu ni nazi ambayo ni nazi fresh ambayo nimeikwangua mwenyewe. Endelea kuweka tui langu la pili mpaka litakapoisha. Nimeongeza na vidonge vya Maggi, nitaweka na chumvi. Na sasa nitaweka coriander, majani ya coriander au majani ya celery. Lakini pia si lazima kama hupendi harufu ya majani, mimi napenda sana inavyonukia kwenye chakula. Nitaweka na pilipili hoho za rangi tatu tofauti kwa ajili ya muonekano, lakini pia na ladha. Ila kama una hoho ya rangi moja pia ni sawa. Na sasa nitaweka tui la kwanza la nazi, yani ile tui zito.
Na ikiwa umetumia nazi ya kipakti, huu ndo wakati unapaswa kuiweka. Nimehitaji mchuzi wangu uzidi kidogo, ni hivyo nitaongeza na maji kiasi. Na sasa nitaweka meatballs zetu. Nitachanganya na kuacha ichanganyike vizuri na sosi, kisha nitafunika na kuiacha iendelee kujipika taratibu kwa moto mdogo mdogo. Na baada ya dakika 2 nitarudi kuweka maji ya limawe. Nitaipika tena kwa dakika 2 na meatballs zetu zitakuwa ziko tayari. Asante kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa usikose kulike, comment na kushare kwa wapendao ili tuzidi kufaidika pamoja. Na huu ndo muonekano wa meatballs zetu. Na hizi meatballs ni tamu sana sana ukisevia na wali mweupe au mashed potato na spaghetti, na sisi tumesevu na spaghetti za nazi, na video ya spaghetti nimeshawekea kwenye YouTube tayari, utaangalia kwenye video zangu zilizopita utakutana nayo. Na hiki chakula kilikuwa kitamu kitamu sana ajabu. Bye bye. Bon appetit.